Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Simba leo wamekutana na kufanya kikao kuelekea mechi ya watani wa jadi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ripoti kutoka kwa Mo Dewji, nimefanya kikao na viongozi wa Simba kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitatua. Kikao kimeenda vizuri. Wanasimba tusife moyo, tuendelee kushirikiana. Kikao kimekuja siku chache baada ya wapenzi na mashabiki kulalamika mwenendo wa timu, lakini pia ukosoaji mkubwa juu ya ushiriki wa tajiri kwenye shughuli za klabu ikiwemo utoaji wa pesa kwenye kuiendesha klabu. Kikao hiki kinaashiria ujumbe kufika na kuanza kujenga umoja miongoni mwa wanasimba, ambapo sio siri ulianza kupotea na kujengeka makundi makubwa ambayo yalitokana na athari za uchaguzi. Kwa kikao hiki tafsiri yake litakuja tamko la kuwa kitu kimoja kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans hapo tarehe 20 Aprili, ambapo baadhi ya wanasimba wamekata tamaa ya kupata ushindi kwenye mchezo huo na kusema pengine watapokea kipigo kikubwa zaidi ya mechi ya kwanza. Video za watu wa maoni wa upande mbili ndani ya Simba Sports Club ni ishara ya kuwa Simba si wa moja, huku kila upande ukiushutumu mwingine. Wakati sasa rais wa heshima Mo Dewji ambaye hajasikika muda mrefu kutoa tamko kwa wanasimba juu ya hatima na mwelekeo wa timu yao kwenye mechi ijayo na msimu ujao kwenye maeneo ya usajili, utawala na uendeshaji wa Simba Sports Club ambako malalamiko ni mengi. Mo Dewji amefanya kikao leo na bodi ya wakurugenzi huku baadhi ya wajumbe wakiwa ndani ya kikao hicho. Na habari zilizotufikia ni kwamba Mangungu amegoma kujiuzuru wadhifa wake, lakini pia Try Again na Imani Kajula wamekubali kuachia wadhifa wao ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Simba inaanza kujengeka upya kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini pia na kuelekea mwisho wa msimu ili kuunda Simba ambayo itaenda kufanya makubwa msimu ujao. Tayari Simba ishatetereka, tayari Simba inapitia wakati mgumu. Hivyo kikao hiki kimejenga, kinaenda zaidi kwenda kuhakikisha kinajenga Simba ambayo itarudi na motisha, Simba ambayo itakuwa inapambana kwa maana ya kuweza kusaka vikombe, lakini pia na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Je, kina athari yoyote kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.